Naitwa Dr. Tulitweni Mwinuka ambaye ni mkuu wa idara ya afya, lishe na ustawi wa jamii, tumezoea kusema mganga mkuu wa manispaa. Hapa tulipo tuko hospitali ya wilaya, hospitali ya manispaa ya Ubungo ambayo iko hapa Baruti. Hospitali ya manispaa ya Ubungo imeanza kutoa huduma Disemba 2022 na ni hospitali mpya, na tunatoa huduma mbalimbali, tuna huduma mbalimbali kama magonjwa ya nje, huduma ya mama na mtoto, tunazalisha, tunafanya upasuaji kwa ajili ya wamama, lakini na upasuaji mwingine. Vile vile tunatoa huduma ya mionzi, tunafanya x-ray, ultrasound, na tunatoa huduma za meno, huduma za macho, huduma za maabara na huduma zingine nyingi, huduma za dharura na huduma za dawa. Hospitali ya manispaa ya Ubungo imeanza kama nilivyosema 2022 Disemba, lakini imeendelea kukua. Ilianza na wagonjwa kama 1200 kwa wiki, kwa mwezi, lakini sasa tunaenda 6000 mpaka 7500. Tunashukuru sana kupitia kiongozi wetu wa nchi Mama Samia jinsi ambavyo tunazidi kupanua huduma hizi. Tuna watumishi ambao wako mpaka sasa, tuna watumishi 100, lakini lengo letu ni watumishi 203. Kwa hiyo tuna upungufu kwa kiasi, lakini upungufu huu umekuwa covered na kuweka watumishi ambao tunaweka watumishi wa mkataba ambao wameajiriwa na manispaa. Kwa hiyo tunashukuru pia kwamba tunaweza kutoa huduma kwa kiwango kizuri, na kwa maana hiyo kama mlivyokwisha kujionea wagonjwa ni wengi na wote wanasubiri huduma. Pia tuna mpango wa kuongeza jengo hili na kupanuliwa zaidi ili iweze kukidhi hospitali ya wilaya. Majengo mengine ambayo yataendelea kufuata ni majengo ambayo yatajengwa kwa upande kwa kupitia kwa design ya ghorofa. Tutategemea kuweka facility zote humo ikiwepo za emergencies, wodi za mama na za watoto, wodi za wanawake, wodi za wanaume, wodi za dharura, wodi zote na za isolation. Kwa hiyo tunategemea baadaye kidogo tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Nishukuru pia katibu tawala mkoa ambaye amefanya ziara mahali hapa siku ya leo na timu yake kujionea. Naamini kupitia ziara hii mengi zaidi sana yatazidi kufunguka.
Naitwa Dr. Toba Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni siku ya pili tangu ziara ya kukagua miradi kwenye halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunaendelea leo katika halmashauri hii ya Ubungo ili tuone hasa utendaji na utekelezaji pia wa miradi mbalimbali ya serikali. Takumbuka tumeanza pale kwenye jengo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, lakini sasa tupo kwenye jengo hili hasa hospitali hii ya wilaya ya Ubungo. Jambo kubwa ambalo tumeliona hapa, majengo ni mazuri, na hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna jinsi anavyoelekeza fedha nyingi kwa ajili ya kuwakomboa wananchi kwenye huduma ya afya na huduma zingine pamoja na idara zingine. Majengo hayo mnayoyaona hayakuwepo zamani, lakini ni mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais kuwaletea huduma karibu wana Ubungo, hasa eneo hili la Kimara Baruti. Kuwa hapa hospitali haimaanishi wanaonufaika ni wa Kimara Baruti peke yake, hapana. Wananufaika wote wilaya hii ya Ubungo, lakini pia na wilaya zingine jirani. Jambo la kwanza tumeona kwenye ishu ya uzio, eneo hili la hospitali limezungukwa na wananchi na eneo hili halina uzio. Nielekeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ubungo, jambo la uzio sio jambo kubwa kulingana na mapato tunayokusanya, na hii hospitali ni hospitali ya wilaya. Niwaelekeze mikakati ya haraka sana ya kuanza ujenzi wa uzio huu, ikiwa ni pamoja na kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha swala la uzio. Hapa kuna wagonjwa na wagonjwa wanahitaji privacy na wagonjwa wanahitaji utulivu. Kunapokuwa na mwingiliano wa watu wengi, zile siri za ugonjwa zinakuwa exposed. Kwa jambo la uzio halikwepeki. Ujenzi uanze mara moja ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma bora na salama Katika mazingira mazuri. Lakini la pili, nimeona ishu za watumishi. Hii ni hospitali ya wilaya Ubungo, ina watumishi wengi sana. Mkurugenzi mtendaji, hakikisha unaongeza idadi ya watumishi kwenye hospitali hii ya wilaya. Nafurahi kuona kwamba kuna ma super specialist na ma specialist wameletwa hapa sambamba na uboreshaji wa mazingira haya, lakini nitake kwamba muongeze idadi ya watumishi. Tumeona idadi ya wagonjwa ni kubwa sana, lakini watumishi waliopo ni wachache kukidhi haja na hoja ya kuwa hospitali ya wilaya. Lakini la tatu, mmeona majengo bado hajafikia ile level tunayotaka kwenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Japo huduma zinatolewa za hadhi ya hospitali ya wilaya, lakini bado majengo hajafikia hadhi ile. Tumieni pia on source yenu, kwa sababu kipaumbele cha hospitali hapa ni kikubwa, inawezekana kuliko vipaumbele vingine. Na mara nyingi ni vile ambavyo unakuta mtu amefariki akiwa njiani, amechelewa kufika hospitali. Lakini wale ambao wanawahi kuja hospitali wanajifungua wakiwa salama na wanatoka wakiwa salama, kwa sababu huduma hapa wamejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Niwatake watumishi wa afya sasa, hospitali tunayo hapa, tusiishie tu kuwapokea wagonjwa. Fanyeni program za outreach. Tokeni kwenye hospitali, nenda kwa wananchi huko, onesha, demonstrate mambo yanayofanyika hapa, ili watu wajue vyema na wafahamu hospitali hii hapa. Inawezekana wengine hata location hiyo hospitali kwa hawajui, wamekuja kuifahamu tu kwa sababu rais amekuja. Kwa fanyeni outreach program. Watangazie watu huduma zilizopo hapa, watu wajue, wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya jambo fulani ambalo wao wanapaswa kutabasamu, sio kuchukia tena. Tumrahisishie Mheshimiwa Rais kufikia ujumbe. Ninyi mkiwapelekea huduma mtaani wakaona, maana yake nini? Tayari mmetangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais. Mmetibu watu wamepona, lakini umetangaza kazi njema ambayo fanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukifanya hivyo, hii kazi ya utumishi tufanye tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Ukisoma Wafilipi 4:13 maneno yanasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Na hizi kazi watumishi wa afya, mtangulizeni Mwenyezi Mungu kwanza. Habari ya rushwa isiwepo, habari za ukali isiwepo, tumieni upole. Taaluma zenu za unyenyekevu, za upole na za kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Niwaombe sana wote muwe hivyo ili huduma itolewe vyema.
Jina naitwa Pili Rashidi Mbwana Baruti, kazi wa Gongo la Mboto, lakini hapa na mtoto yangu amekuja kujifungua. Huduma nimeziona nzuri, hospitali nzuri, madaktari wako vizuri. Kwa kweli nimependa, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa upande wangu nimeona serikali imejitahidi. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa na watoto wanajifungulia Sinza, lakini sasa hivi huduma tunazipata karibu.
Kwa majina naitwa Eliwaja Obadia Magina, nakaa Mbezi, kibanda cha mkaa. Na majira mengine tulikuwa tunaenda Tumbi, Sinza, Mwananyamala, lakini sasa hivi ametusogezea huduma karibu, tunamshukuru sana. Kwa changamoto ya huduma ya matibabu ni nzuri sana. Kwa hapa bado hatujaona changamoto ambazo zinaweza zikatufanya tukasema ni hospitali haifai. Ni nzuri kuliko unavyowaza, manesi wako vizuri, tumekuja hapa tumehudumiwa vizuri. Pia hata walinzi pia wako vizuri, tumejipanga vizuri, tumepata huduma. Mapokezi yako vizuri sana, yani yako vizuri, alafu ni watu ambao wako humble sana, yani wanatupokea vizuri na watoto wetu, vijana wetu wamehudumiwa vizuri sana, na tunashukuru sana uongozi wa hospitali, uongozi wa wilaya wampata, na sijaona gharama ambazo wanatutoza zaidi. Kwa mfano mgonjwa wangu amekuja hapa na ambulance, lakini hawajatutoza gharama, yani nashukuru sana wamemhudumia vizuri.